Kama zako hizo baby.
Naona. Sasa hapo hapa akijipitisha mtu hapo. Ah, nakata shingo.
Hey!
Naua.
Jamani.
Hi, kwa hiyo mtu aje tu anachezea mali yangu afu naangalia tu. Aha.
Umeanza nawe.
Yaani ile kauli unasema wewe ukiposa mwanamke mzuri sawa umelima shamba la miwa kwamba kila mtu anakata, sio kwa shamba hili. Hili ni mimi na mimi nakata kabisa na sasa wewe sio kwa hivyo.
Baby usinifurahishe ujue.
Ah, wewe ni mzuri. Kwa hiyo acha nilinde mali yangu. Yeah. Na ndio maana napambana kila nina mali ili ukae vizuri zaidi kwa sababu wewe ndio furaha yangu mimi.
Acha kunifurahisha. Usije hapa unanienjoy kumbe una mambo yako.
Nianzie wapi? Wewe kuweza? Mimi na wewe tu. Sasa hivi mwingine wa nini sasa? Kwa hiyo niende nje huko nipuyange puyange nipate UTI. Watoto wenyewe watoto 2000. Mungu wewe wa peke yangu na enjoy.
Sawa.
Labda ndo nichiti mimi.
Siwezi kukuchiti baby.
Kweli.
Siwezi kukuchiti.
Ona macho anavyosema kama kweli.
Baby. Sema kuna kitu kidogo nataka nikwambie. Ila nesi baadaye.
Ndio unapokosea.
Hapana, sasa muda umeenda, nataka nikapike. Kwa hiyo baadaye nitakuja geto.
Asonge na hiyo baadaye.
Ah, ndio hivyo.
Sema poa, acha mimi nikae na pressure, maana hapa nakaa na pressure sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Hamna, kawaida tu.
Kweli. Sawa. Kapike, mimi niko home. Sawa.
Sio nikupigie simu baadaye itumike mara sitokuelewa ujue.
Sasa nyumbani si unapajua?
Hata kama simu kwanza.
Ah, wewe pale kwako, simu ya nini sasa? Wewe hujiamini au?
Naweza nikafika alafu nisikukute.
Unakaa.
Hai.
Sina rudi na kukuta.
Nje hapo.
Ndani.
Haya poa bana, acha niwahi basi.
Ah, poa.
Asante.
Bye.
Ah.
Wewe wako chelewe.
Hapana.
Nimeenjoy.
Hata mimi pia nimeenjoy.
Kweli. Ah, isa.
Ila baby, unakumbuka muda ule pale nilikwambia kuna kitu nataka nije nikwambie. Baba amenitumia nauli niondoke. Na alafu kibaya zaidi ni kesho tu asubuhi.
Kwa hiyo unaondoka kesho?
Naondoka kesho na amenisisitizia sana niondoke.
Sasa unaondoka unarudi lini?
Na kama miezi 6 hivi ya kwenda kukaa huko.
Do, kwa miezi 6 tunakuwa peke yangu. Upweke na unaina ulinizoesha mama yangu.
Najua baby, lakini si muda wote tulikuwa tunawasiliana.
Oh. Basi sawa, acha tuniseme kwa sababu ni mzazi aliyokuita na sina jinsi. Sawa.
Niamini.
Lakini tu nitunzie.
Umeanza mambo yako.
Ah, mimi najua uko unasafiri ni mgeni. Vijana sasa na uzuri wako. Oho.
Baby bwana, hapana.
Ah,
Mimi ni wako. Siwezi kukuchiti.
kweli.
Niamini.
Kama nakuamini amini hivi lakini sija baadaye nikalia. Ah, fresh tu mamangu. Mimi nimeenjoy.
Poa bwana, sijui nijiandae niondoke.
Kwa ndo basi hapa.
Asubuhi nitakupigia simu kabla sijatoka.
Oh. Basi itakuwa vizuri zaidi. Ah, sister.
Be.
Samahani kwanza kwa kukuita maeneo haya. Najua sio vitu vyako kukaa sehemu kama hizi. Lakini naomba niwie radhi kwa sababu na mawazo nataka niongee na wewe. Sawa.
Sawa.
Ah, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kuna kitu nataka kukuambia wewe. Macho baada ya kukuona, akili ikakuangalia kwa zaidi kwa kindani. Pia moyo ukakuchagua. Isitoshe mdomo ukatumwa kwa ajili ya kusema. Na masikio yanakaa kusikia jibu lako. Nakuhitaji sana kuwa na wewe. Nataka uwe mke wangu kama utojali.
Mbona umefika mbali hivyo?
Sijafika mbali popote, bado tupo hapa hapa. Ila tu moyo wangu ndio umetamani hayo yote ambayo nimekuelezea.
Huo ni mtihani.
Ni mzito. Ila kwa sasa sina jibu na isitoshe nina haraka na wahi sokoni mara moja.
Oh. Okay. Acha nikupe nafasi kwa sababu najua usije kutoa majibu ya haraka haraka.
Nafasi ya kuenjoy ama sipati tabu cha mapenzi sijalewa story mie ama nyota yangu si ya kupendwa, ama upole ndo unaniponza.
Sawa. Ila tu niandikie namba zako za simu kama utojali.
Nikijaribu kupenda penda moyo wangu unapata vidonda. Nifanye nini moyo upate pumziko, niwe na amani, amani baki tu single.
Panangu jana ile baada ya kuachana pale.
Yeah.
Si nimepita mtakati pale nikakutana na yule mtoto.
Mtoto gani sasa huyo?
Usijali, sina haja ya kutajia jina.
Ehe.
Mtoto cha kichuma hiyo mwanangu.
Ah, baba toto.
Oya.
Oh, bonge. Oh, wapi mwanangu anaishi huyu?
Sasa unajua wewe umeniacha wapi? Wewe umeniacha mtaa gani mwanangu?
Ishi umemtoa wapi? Sasa unajua umemtoa wapi sasa?
Vitu vyetu hivyo mwanangu.
Utakuja kutongoza majini ndugu yangu.
Umetoa wapi?
Tongoza majini mwanangu, hivi mimi nakwambia.
Achana na mimi wewe.
Oya, sikia naomba ni kitu. Sawa. Huyo demu. Sawa. Atoboi kwa demu wangu.
Ashaanza kuproud tena huyu naye jamaa.
Jisifu sana afu najigamba sana.
Demu gani kaka? Demu gani demu wako?
Mimi nawatajieni kwa sababu mnamjua.
Eh?
Aha.
Nani? Sulat.
Sio mtoto wa shea au sio gani?
Oh, huyo huyo ndio chuma yangu sasa na wewe.
Yule ulimwambia nini yule akakuelewa sasa?
Kwambia nini? Mimi mzee wa swaga.
Eh? Mwanangu mimi
Wanakuambia HPhD M Samboy soko na matundu ndo mimi.
sasa sikiliza nikwambie kitu mwanangu.
Anajigamba sana.
Poa. Ila wanangu live yule demu mwanangu mimi niliwahi kumtongoza. Alinikataa kinoma noma. Sasa jamaa unajiuliza amemwambia nini mpaka yule demu akakubali?
Aje kwa majini hapa jini aone. Hapa kwanza hawezi akaruka. Umeelewa? Hapa anaruka. Anarukaje kwanza hapa?
Sema unajua nini? Yaani sema mwanangu anapenda sana lopolopo nyingi sana. Afu ile yaani anajikuta sana wewe demu mwenyewe wewe. Sema achana naye baridi tu.
Sikiliza sasa nikwambie kitu.
Mimi mind mengi ila inawezekana kwa sababu hivyo vitu si vipo.
Wewe yule mwanangu demu mkali kinoma kaka. Alafu mimi nilimwambia maneno mengi kinoma, najiamini mishababi, ila mwanangu yule demu alinichomolea, alinitia vikwazo kibao.
Sikia Masai, sikiliza.
Na
Ukweli mimi siwezi kukataa sababu Jechi mimi sinamjua. Mimi ndugu yangu, lake langu.
yeah.
Langu lake. Yaani tunafuatana sehemu nyingi sana. Lakini mimi naweza nikaamini kwa sababu juzi alinidokeza, kwa hiyo anakuja kuongea mimi naamini.
Naelewa, naelewa. Yeah.
Sasa kama ni kitu. Sawa. Mara kwanza niliwaambieni kuhusu mtoto ambaye amesafiri yule, shemeji yenu mnamjua wenyewe.
Mimi
Niliwaambia nini mkakataa. Leo naambieni kwamba kuna Sulati mnakataa tena.
Na yule toto.
Oe.
Oh, yule toto.
Mimi sichekeshi ujue, mimi sichekeshi.
Oh, mwanangu, oh, unaweza jamaa nakukubali sasa.
Hapa tu.
Oh, wanangu jamaa.
Sema mwanangu, sema huyu jamaa kama ana kitu hivi kwa sababu yani nikimwangalia yani mienendo yake afu na yule demu hivi kama naona hivi kuna kitu fulani hivi ambacho kipo. Sema mwanangu kaza. Sawa, kwa yule demu wewe kaza.
Poa, sikia. Mimi niwachane kidogo. Jechi.
Wapi sasa? Wapi?
Mimi naingia mtaani kwanza.
Mtaani.
Poa.
Sema turuke wote mwanangu.
Sema wao wanangu huyo anampikisha na mke wake, kwa mwache wanangu aende.
Mimi peke yako ni.
Wewe sasa
Poa, sikia Masai. Poa, sikia Jechi.
Oe, mimi nampinduo.
anapika. Anapika.